Leo katika Afya Tips nataka nikupeleke ufahamu ugonjwa wa bawasiri. Wengi tumekuwa tukiusikia tu lakini hatuufahamu kiundani. Sasa leo kupitia Afya Tips ya Modoo TV nataka nikupeleke na nikukutanishe na daktari ambaye atakwenda kutuelezea visababishi vya ugonjwa huu wa bawasiri, tiba ya ugonjwa huu wa bawasiri, lakini pia madhara ambayo yatamkumba mtu pale endapo hatapata tiba inastahiki ya bawasiri. Langu jina naitwa Modoo, Modoo.com, na hii ni Afya Tips ya Modoo TV. Kumbuka kwamba napewa shavu kubwa sana na Shine Detergent. Labda kwa kuanzia tu, bawasiri ni nini?
Hemorrhoids au bawasiri, huu ni ugonjwa unaotokana na vinyama vinavyoota sehemu ya haja kubwa. Huu ugonjwa unaweza ukatokea pamoja na kuviona vinyama au kutokuviona, lakini kulingana na dalili mbalimbali ambazo zinaweza zikasababisha. Ndiyo, karibu. Kuna dalili mbalimbali zinazoweza kusababisha huu ugonjwa ukajihisi kuwa tayari uko nao. Dalili ya kwanza inaweza ikawa na muwasho mkubwa sehemu ya haja kubwa, maumivu kuyapata wakati wa haja kubwa, pamoja na uvimbe kuona pasipo kujua huu ni uvimbe gani, vinyama kutokeza sehemu ya haja kubwa.
Na ni vipi vinaweza vikawa visababishi vya ugonjwa huu wa bawasiri?
Huu ugonjwa wa bawasiri au hemorrhoid unaweza ukasababishwa na vitu vifuatavyo: kutokula vyakula vya nyuzinyuzi, mfano matunda pamoja na mboga mboga, hara ya muda mrefu au hara iliyo ni kroniki. Vile vile choo kigumu kupata kinaweza kikasababisha, au kukaa muda mrefu wakati wa kufanya kazi, mfano labda kuendesha usafiri wa magari, wanaoendesha safari za mbali, mafundi cherehani na vitu vingine, kukaa muda mrefu. Vile vile kutokupata matunda inaweza ikasababisha utumbo kutokufanya kazi vizuri, hasa tunaita peristalsis movement. Wakati mwingine mama mjamzito anaweza akawa ni sababu mojawapo kwa sababu ya ule uzito.
Sasa tumefahamu dalili za bawasiri. Ni kivipi mtu ambaye tayari ameshakuwa affected na ugonjwa huu wa bawasiri anaweza akapata tiba?
Bawasiri au hemorrhoids tunaweza tukaitibu kwa njia mbalimbali. Moja, tunaweza tukatibu kwa njia ya chakula; mbili, kwa njia ya matumizi ya dawa; na tatu, operation ndogo. Kwa njia ya chakula ni kula vyakula vya nyuzinyuzi kama tulivyoweza kuelezea mwanzo, inaweza ikapelekea kutokupata hemorrhoids kwa urahisi kwa sababu ya peristalsis movement au utumbo kufanya kazi kwa wakati, pamoja na kunywa maji mengi. Njia ya dawa tunaweza tukatumia dawa za maumivu, mfano paracetamol. Tunaweza tukatumia na Anusol kwa ajili ya kuitibu hii bawasiri, au kupata ushauri kutoka kwa daktari na kuendelea kuchunguzwa zaidi. Na itakapogundulika hii bawasiri imekuwa sana, ile nyama iliyoko sehemu ya haja kubwa, basi moja kwa moja tunaweza tukaitoa kwa njia ya operation ndogo, kuzikata zile nyama na kuzifunga vizuri na kuzuia damu kuendelea kutoka kama ilivyokuwa mwanzo.
Na tunavyofahamu kuna aina mbili za bawasiri. Pengine watu wataka kufahamu pia ni aina gani hizi mbili za bawasiri na zipoje.
Bawasiri vile vile inaweza ukaona vinyama kwa nje ya haja kubwa au usivione, na hii tunaweza tukaita kuna bawasiri ya nje au bawasiri ya ndani. Bawasiri ya nje unaweza ukaiona kwa dalili zifuatazo: moja, muwasho ambao utakotokea sehemu ya haja kubwa; mbili, maumivu; na tatu, vile vile unaweza ukaona damu wakati mwingine na uvimbe au kinyama kilichojitokeza sehemu ya haja kubwa. Uvimbe unaweza ukajitokeza kwa ndani, na hii inaitwa bawasiri ya ndani. Hii ni bawasiri iliyoko katika ndani ya sehemu ya haja kubwa au mwisho wa utumbo mkubwa unaotokeza sehemu ya haja kubwa bila kuiona kwa macho au kushika kitu chochote. Hii inaweza ikatokea Ukawa unajihisi au ukiwa unaenda haja kubwa unaona damu zinatoka wakati wa haja kubwa, au unapata choo kigumu pamoja na damu. Hii ni bawasiri ya ndani.
Watu gani ambao wapo katika hatari ya kupata ugonjwa wa bawasiri?
Unaweza kukawa na makundi ya watu, makundi hatarishi ya kupata huu ugonjwa kwa haraka zaidi. Wamama wajawazito wanaweza wakapata hemorrhoids au bawasiri. Hii ni kwa sababu ya uzito wa mtoto unaoweza kusukuma sehemu ya haja kubwa. Watu wanaofanya kazi za kukaa kwa muda mrefu vile vile inaweza ikawapelekea kupata bawasiri. Si hivyo tu, pia hata watu wanaotumia vyuma vizito kubeba, kunyanyua, tunaita heavy weighting, hawa wanaweza wakawa katika kundi la watu hatarishi wanaweza.
Sasa ni kipi kifanyike ili mradi watu waweze kuepukana na ugonjwa huu wa bawasiri?
Ugonjwa wa bawasiri unaweza ukaepukika au ukazuilika kwa njia zifuatazo. Moja, kunywa maji mengi. Mbili, kuepuka kukaa kwa muda mrefu, na tatu, kula vyakula vya nyuzinyuzi kama tulivyoelezea, mboga mboga pamoja na matunda. Hivi vyote vinaweza ukaepukika kupata bawasiri.
Nikushukuru sana wewe ambaye ulikuwa ukitusikiliza na kufuatilia makala hii ya Afya Tips ya Modoo TV. Natumaini leo utakuwa umejifunza mengi sana katika Afya Tips, ikiwemo kufahamu kwa ndani ugonjwa wa bawasiri unasababishwa na nini, tiba yake ipoje, lakini pia madhara ambayo yatampata mtu kama hatopata tiba ya bawasiri. Langu jina naitwa Modoo, ila siku hizi anapenda kuniita Modoo.com, na hii ni Afya Tips ya Modoo TV. Mpaka next time tena tukikutana, goodbye.